Kuna kitu ambacho nataka niwaelekeze wabunge, niwaambie wabunge, nitoe hoja kwa spika, nitoe hoja kwa spika wa bunge na kwa bunge linalotunga sheria. Nitoe hoja kama mbunge mwakilishi wa bunge lililoko mbinguni. Nitoe hoja kwa Mheshimiwa Spika Tulia Ackson na kwa baraza la mawaziri. Sijajua litaingia kwenye wizara gani, kwa sababu ukiniambia wizara ya mambo ya ndani haitaliweza peke yake, pengine na wizara ya sheria humo ndani na wizara kadha wa kadha zitalichakata, kwa sababu litakuwa mtambuka kidogo. Nitoe hoja kwa bunge, mimi mbunge kutoka mbinguni ninayewakilisha bunge la mbinguni ambalo linahusika kuunda sheria zinazoongoza wanadamu. Katika sheria zote wanazotunga, Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, kulingana na kanuni ya mbinguni isiyo na namba na kifungu kisicho na namba cha mbinguni, kwa kuzingatia sheria ndogo ya mbinguni, naleta hoja kwenye bunge lako lisilotakiwa kuitwa tukufu, lakini linaitwa tukufu, kitu ambacho linafanya ni kufuru. Lakini shida yangu sio kulaumu utukufu au kutokuwa utukufu. Shida yangu ni kuleta hoja kutoka mbinguni kwamba napendekeza mswada wa sheria, kwa sababu hii ni hoja pia ni mswada. Mimi ni mbunge kutoka mbinguni, lakini pia ni waziri kutoka mbinguni, ninayefiti kwenye serikali ya mbinguni na serikali ya duniani, niliye na sifa ya kuwemo bungeni, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalokaa Dodoma, linaloanza vikao vya bajeti hivi karibuni. Nina sifa, yani kwa ubunge wangu na uwaziri wangu ninazo sifa za kuwemo mle bungeni. Sasa natoa kama hoja, lakini pia naleta kama mswada wa sheria ambao unatakiwa upitishwe na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kanisa liondolewe kwenye uharamu lilikowekwa. Kanisa au wanaokusanyika ili kumwabudu Mungu waondolewe kwenye uharamu walikowekwa. Kanisa au watu wanaoomba Mungu waondolewe kwenye moja ya vikundi haramu ambavyo mpaka vipate uhalali wa kuabudu inatakiwa vichunguzwe na usalama wa taifa au polisi. Hiyo ni hoja na ni mswada unaotakiwa upitishwe na bunge hili la bajeti linalotarajia kwanza. Mimi kama waziri wa mbinguni na mbunge wa mbinguni natoa hoja iliyochangamana na mswada. Ni hoja lakini pia ni mswada. Itakuwa hoja kama ni mbunge. Ukiniita mbunge utakuwa mswada ukijua na fiti kuwa waziri.
Sio waziri katika ulimwengu wa roho, sio waziri kivuli. Waziri ninayetakiwa niwe na gari liandikwe W, sio gari katika ulimwengu wa roho. Gari linalotakiwa liandikwe W, waziri, liwe na bendera na vya kumulika mulika mbele. Natoa hoja na mswada. Hoja umomo, mswada umomo, itategemea ninapoongea unanichukua kama nani. Kwamba watu wanaoomba Mungu watolewe kwenye uharamu walioharamishwa, kwamba wao ili wapate uhalali wa kuomba Mungu lazima wachunguzwe sana na usalama wa taifa, sijui na polisi, sijui na mkuu wa wilaya, watolewe humo kwa sababu wao sio haramu, na vinavyotakiwa kuchunguzwa hawavichunguzi, visivyotakiwa kuchunguzwa wanavichunguza. Ikiwa mabaa, ikiwa vilabu, mabaa, mipira vinaanza bila kibali chochote, na hata kama ni kibali cha baa bila kujalisha inakusanya watu milioni ngapi, elfu ngapi, kinatolewa wilayani kule kule. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza ya kwamba katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima kibali cha kanisa kuendelea kuabudu kitolewe kwenye wilaya kule kule iliko, kwa sababu kanisa sio haramu kuliko baa. Kanisa sio haramu kuliko baa. Katika jina la Yesu aliye hai, atakayathibitisha haya kwa dalili ya roho na kwa dalili ya nguvu, ninaamuru tena ninaagiza ya kwamba kanisa litolewe kwenye uharamu lilikowekwa. Kanisa sio haramu kuliko baa, sio haramu kuliko vilabu, kanisa sio haramu kuliko mipira. Kanisa ni taka. Wanaomba Mungu hata kama ni kwa hila, hata kama ni kwa hila, wana afadhali mara 200, wana afadhali mara 500, wana afadhali mara 1000 kuliko mpira, kuliko vilabu, kuliko baa. Kanisa litolewe kwenye uharamu. Mheshimiwa Spika, Tulia Ackson na msaidizi wako Hassan Zungu na wenye viti na bunge, ninasema katika jina la Yesu, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikoharamishwa, ambako mpaka liabudu lazima lipitie kwenye mikono mingi ya watu wengi haramu. Yaani ili lipate uhalali lazima lipite kwenye mikono ya walevi wengi, walithibitishe kwamba liendelee kuabudu. Lipite mikono ya malaya wengi. Yaani kanisa ndo kitu pekee kilichobaki ni haramu kuliko malaya, ni haramu kuliko walevi, ni haramu kuliko mafisadi. Yaani chenyewe ili kipate uhalali wa kuwa kanisa lazima kipite kwenye mikono ya malaya wa kila aina, walevi wa kila aina, mafisadi wa kila aina, alafu ndipo kipate stakabadhi ya kwamba sasa kisajiliwe. Nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, katika jina la Yesu takatifu ninayesimama mbele yake, ambaye nilitoka kwake, nasema hapana, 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 hapana. Hata kama bunge hili mutakuwa na kiburi, hapana.
Hata kama mtaona ni wazimu amesema, hapana. Hata kama mnasema dunia nzima haijawahi kufanya hivyo, hapana. Hapa hatufanyi dunia inavyofanya. Hapa tunasema vile mambo yanavyotakiwa kuwa. Hata hayo tulioiga duniani, na wao wanatakiwa sasa waige jambo jema kutoka Yerusalemu, waige jambo jema kutoka kwa watu wa Mungu. Sisi hatukuumbwa kama wanadamu ambao ni kuiga tu kila linalokuwa limefanyika Marekani au linalokuwa limefanyika Rwanda au linalokuwa limefanyika Zambia. Hapana, lazima ifike mahala yaweko mambo ambayo Marekani wataiga kutoka katika taifa la Jehova, katika taifa la Mungu. Haleluya! Nasema hapana, kwa sababu mwisho wa siku unapopeleka barua ukaombe usajili kwa dasi, huwezi ukajua mwingine ametoka kuzini, mwingine jana alitoka kulewa, ametoka kugombana na mke wake, ana mchepuko. Huyu hawezi kuelewa unaposema mimi nataka kusajili kitu cha kuonya watu waache maovu, hawezi kuelewa. Na hata akikuelewa, yani atakuelewa kwa mbinda, kiwa haelewi ujinga gani naenda kufanya, atakupitishia tu kwa kukuonea huruma au kwa wewe kumpa rushwa, lakini hawezi kukuelewa. Yeye katoka kugombana na mke wake, yeye ana mchepuko, yeye ni mlevi, yeye ni malaya, yeye ni mwizi. Hawezi kuelewa mtu unaposema naanzisha kitu cha kusakama wezi, cha kukemea wezi. Hawezi, hiyo wafahamu. Ndio maana kuna ugumu sana wa mtu kusajili kanisa, ingawa wana interest za kishetani. Shetani ndiye anayewatuma kwamba isiwe rahisi kusajili kanisa kwa sababu mashoga watapungua. Midomoni wanasema kwamba tunakemea ushoga, lakini kwa sehemu kubwa wengi wako kwenye nafasi hizo ni mashoga, wengi wako kwenye nafasi hizo ni malaya, wengi wako kwenye nafasi hizo ni walevi, wengi wako kwenye nafasi hizo ni wezi. Kwa hiyo wanasema tu kwa mdomo, na ndio maana wamejaribu kuharamisha kanisa la Jehova. Hoja yangu ya msingi iko hivi. Wasiseme sasa bungeni hatutoagi hoja kwa ukali hivyo, kwa kupiga meza. Wako wanaopiga sarakasi, wako wanaopiga sarakasi anainua mikono miguu juu kule bungeni. Afadhali mimi ninavyoongea. Wako wanaotoa mapovu na mate kama hivi ninavyotoa. Kwa hiyo isifike mara kwa sababu tu siko bungeni ukaanza kusema mbunge gani anaongea kama hivi. After all, sio lazima niwasilishe hoja kama dunia inavyowasilisha. Lazima niwasilishe hoja sawa na ubalozi nilikotokea, sawa na bunge ninalowakilisha. Haleluya! Sawa na bunge ninalowakilisha. Nachosema kanisa lisajiliwe kwenye wilaya liliko, tena sio likaombe usajili kwa OCD au kwa mkuu wa wilaya. Kanisa likatoe taarifa kwa mkuu wa wilaya au kwa OCD kwamba tunakusanyika sehemu 1, 2, 3. Katiba pekee inayotakiwa kukaguliwa ni Biblia ambalo ni neno la Mungu, wala sio matakwa ya mashetani na machawa waliopandikizwa na wazungu. Hapana. Hapana. Kanisa liwe na mazingira rahisi ya kuabudu kuliko baa na vilabu. Kanisa turudi kwenye utaratibu nao. Kusajiliwa ni ili kutambuliwa, ni ili kutambuliwa ili upate ruzuku ama namna fulani nyepesi huduma fulani kutoka serikalini, ikiwa ni pamoja na kusamehewa kodi unapoingiza baadhi ya vitu kutoka nje na vitu kadha wa kadha. Kitu ambacho nasema kama wanaona kitakuwa na hasara, watu wengi watatumia mwanya huo. Isifike mahara tukapendelea tu Waroma, nao wanadamu. Yale magari yanayoingia bila kulipa kodi wanapanda ni watu, hawapandi malaika, hawapandi wanadamu. Mwanadamu na nusu anapanda ni mtu.
Ifike mahara pasu pasu. Mimi nasema namwaga ugali na mboga. Namwaga ugali na mboga. Kama shida ni kusamehewa kodi, kisweko cha Roma, kisweko cha Lutherani, kisweko cha Moraviani, kisweko cha TAG, ambayo watasamehewa kodi wanapoingiza chochote. Wote tulipe kodi. Ndio maana wengine hawalalamiki kodi zinapoongezwa kwa sababu wao vinaingia bila gharama. Natoa hoja kutoka mbinguni kwamba kama serikali ina shida na kukusanya mapato na inaona ikisajili makanisa mengi, mapato mengi yatapotea, watu wataingizia vitu vingi kupitia makanisa. Natoa hoja kutoka kwa Jehova aliye hai, makanisa yote yaanze kulipa kodi kama watu wengine wote, ili wengine wote tuwe na uchungu wa aina moja wa kulalamikia ikiwa kodi inaumiza watu au la. Haleluya! Kwa sababu najua moja ya udanganyifu na utata ambao wanapataga shida kusajili makanisa, na wanachojua kanisa lazima lichunguzwe sana, ni uingizaji wa vitu bila kodi. Mumeanza wenyewe. Sasa mimi nataka mfahamu, hao wa Roma, yule padri anayekaa mle kwenye gari sio mtu na nusu, ni mtu yule, naye anajinoma kwenye gari kama mtoto wa Mwanguku Tukuyu anavyotaka kujinoma. Wote tunataka kujinoma kwenye gari, hakuna mtu na nusu. Waruteri wanapoingiza magari bila ushuru, na wenyewe ni watu, ifike mahara wote tutoe ushuru au wote tusamehewe ushuru. Kinachowasumbua, kinachopelekea waweke ugumu wa makanisa, wanajua wengi wataanza kupitishia vitu humo. Sasa hao wanaopitishia wenyewe ni watu na nusu, wenyewe ni watu na nusu, wenyewe ni watu. Bila shaka yako maneno mengi unasikia, katibu mkuu wa EAGT Brown Mwakipesile akiwa katibu mkuu, vilipita pita vya kupita. Askofu mkuu wa EAGT vilipita pita vya kupita. Sijui mchungaji wa Lutheran Itigi Mbeya hapa vilipita pita vya kupita. Sijui nani kule vilipita pita vya kupita. Ifike mahara wote tunapenda kuendesha magari. Isifike mahala baadhi ya watu wanaoomba uhuni uhuni tu wenyewe waitwe wenyewe, yani ni sehemu ya serikali, lakini wengine sio sehemu ya serikali. Najua utata mkubwa wa makanisa mengi kuto kusajiliwa, uhuni pekee wanaoogopa ni makanisa kutumika kuingiza vitu bila kodi. Na mimi nasema hicho kisio sababu cha wengine sisi kuteseka. Kila mtu awe na haki sawa na katiba ibara ya 18. Kila mtu awe na haki ya kuabudu kwa sura anayoitaka. Tusilazimishwe na kiumbe anayeitwa msajili. Kwanza katika hoja yangu, moja ya vitu ambavyo nataka pia wafanyie kazi, ofisi zaidi ya 80%, wizara zaidi ya 80% zilizomo ndani ya nchi ya Tanzania wazifute, kwa sababu hazizalishi chochote, hazizalishi chochote, zinafanya kazi ya ukwamishaji. Wawaulize wananchi, wawaulize wananchi, ofisi zote ni ofisi zipo kulinda masilahi ya viongozi ama wenye watawala. Ofisi hazipo kwa ajili ya kurahisisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Waende mitaani waulize, ofisi gani ambayo mwananchi anapoingia ana matumaini ya mambo yake kuwa rahisi? Kwa kipande kubwa mwananchi anapoingia ofisi yoyote anajua naenda kukutana na mazingira magumu ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kuishi. Wizara mbili tu ambazo ni uhakika wananchi wana matumaini nazo. Wizara mbili tu, mbili tu. Nitawaongeza hii nisiwachanganye, nitawaongeza na zingine mbili ili nisiwachanganye, kwa sababu nisiongee vitu vilivyo juu ya fahamu zao. Wizara mbili tu za lazima ni wizara ya afya na wizara ya jeshi. Mimi naita ya jeshi kwa sababu itakusanya ulinzi, itakusanya mambo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Hizo wizara mwananchi yoyote, hata kama maaskari waishawahi kumkomoa, lakini na matumaini kuna siku anaweza akamsaidia. Hiyo wizara hata kama wauguzi waishawahi kumjibu vibaya, waishawahi kumkomoa, kumchoma sindano vibaya, kumfanyia operation vibaya, bado anajua anaweza akaenda akapata msaada kwao. Na hii nisiwachanganye vizuri, nisiwachanganye sana. Wizara nyingine ambayo walao waiache, wizara ya fedha inayokusanya hela. Wizara ya fedha na wizara ya kusoma na kuandika, sio wizara ya elimu. Unajua naitoa mimi ile mnayosema na kuhesabu, naitoa kwa sababu Robert hapa ana zaidi ya milioni 50 hapa alipo, ila kuiandika milioni 10, milioni 10 na 101,200 hajui. Unasikia? Robert kuiandika 104,550 hajui, ila ndiye anayeongoza hapa kushikilia tuhera twingi kuliko wote wanaojua kuandika trilioni 1 ina sifuri ngapi. Unanisikia? Kwa hiyo naondoa kuhesabu kwa sababu kuhesabu kunakuja automatically kulingana na mapambano ya maisha unayokutana nayo. Unasikia? Kuhesabu hela hata kama mtu hajawahi kuingia shule kabisa, kuhesabu atajua tu kulingana na ugumu atakaokutana nao. Atakwenda slow, ndio utakuta muda wote kama Robert anakuwa ameganda. Ameganda, lakini baadaye unakuta ni yeye anapohesabu hela ili ajiami, anapokuhesabia hata kama ni mchungaji lazima kwanza kukateko, kwa sababu hana uhakika kama kahesabu sawa sawa. Hata kama nataka kukupa 950,000 Robert, hata kama ananipa mimi, ananipa 930,000, alafu anabaki na 20,000. Anabaki na 20,000. Alafu kimaliza kuhesabu, yeye anajua kabisa. Anajua kabisa hazijafika, lakini anasema hizi hapa. Ukimaliza kuhesabu nasema hazijafika, anasema aha, basi nadhani ilikuwa imebaki. Unaona anaenda kuitoa 20,000 iliyokuwa imetengwa kabisa, imekaa pembeni kabisa, pembeni kabisa, kwa sababu anajua kulingana uzito wangu wa kuhesabu kuzidisha itakuwa kawaida. Kwa hiyo ili nisizidishe nipunje. Bwana Yesu asifiwe. Wizara zingine zote ni wizara za ulaji na ukwamishaji na usumbufu. Sasa hayo sitaki kuingia ndani kwa sababu wanayajua na wanajua hayawezi kubadilika kirahisi hivyo. Ila nataka nianze na jambo moja. Nataka nianze na jambo moja. Nataka nianze na kanisa. Walitoe kanisa kwenye uharamu walikoliweka. Ni kweli Marekani wameliweka kanisa ni haramu. Ni kweli Rwanda wameliweka kanisa ni haramu. Ni kweli nchi zote, kwa sababu kile watakachofanya wa Marekani ndo sheria ya dunia. Kile watakachofanya wazungu ndo sheria ya dunia. Nataka ifike mahala kanisa walitoe kwenye uharamu. Walitoe kanisa kwenye uharamu. Walitoe kanisa kwenye uharamu. Na wahakikishia watalitoa hata kwa kumwaga damu. Watalitoa hata kwa kuniua. Watalitoa hata kwa kunifunga, kwa sababu ninajua Nina haki katika hiki ninachokisema. Kanisa sio kitu cha kuomba kibali, kanisa ni kitu cha kutoa taarifa. Narudia tena katika jina la Yesu. Kanisa sio mkusanyiko wa kuomba kibali. Kanisa ni mkusanyiko wa kutoa taarifa ya kwamba tunaokoa watu pale, tumeokoa watu pale. Tena sio kutoa taarifa kabla ya kwanza, kutoa taarifa hata wakati mwingine baada ya vibaka 10 na 15 kuacha ukibaka, kuacha bangi. Mnapeleka polisi, mnapeleka kwa OCD, mnapeleka kwa mkuu wa wilaya, mnasema hiki ni kikundi mlichokuwa mnakihudumia kwa heroin nini? Methadone. Mlikuwa mnakihudumia kwa methadone, lakini sasa kimetoka, hakitumii tena methadone katika jina la Yehova. Yesu amewatoa kwenye methadone. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anatumia ARV, mlikuwa mnamgharamia serikali, lakini sasa kwa jina la Yesu amekwisha kuacha, amekwisha kupona. Huyu ndiye kahaba aliyekuwa anashinda pale Mafiati, aliyekuwa anashinda pale Buguruni, aliyekuwa anashinda pale Kinondoni, lakini sasa tumemleta, sio kahaba tena. Huyu ni mlevi aliyekuwa anashinda vilabu vya airport, lakini sasa tumemleta, sio mlevi tena. Tumekuja kuwapa taarifa kazi ya Jehova na kazi ya msalaba. Nasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kanisa la Baba litolewe kwenye uharamu ambalo mashetani wazungu waliliweka wakisema kwa mujibu wa sheria. Natoa hoja mbinguni iliyo tayari kutetewa hata kwa damu, iko tayari kutetewa hata kwa damu. Narudia tena, hoja ninayotoa iko tayari kutetewa hata kwa kumwagika kwa damu. Yaani kwa tafsiri yake, wasipoelewa kwa maneno haya nayoongea, wataelewa baada ya kuimwaga damu yangu, wataelewa baada ya kunifunga gerezani. Na nikitoka gerezani, kauli yangu itakuwa ni ile ile, lugha yangu itakuwa ni ile ile. Kanisa litolewe kwenye uharamu lililowekwa. Haleluya! Mimi ninachofahamu hata huko wanachoita mahakamani, sina kesi, sina kesi. Huwezi ukawa na kesi ya kuachisha vibaka kuacha ukibaka, wavuta bangi kuacha bangi, walevi kuacha ulevi. Siwezi kuwa na kesi aina hiyo. Na nifahamu jambo moja, mimi sina kesi mahakamani, ila na kesi ya vibaka wanaojaribu kubaka na kuharibu utu na haki ya mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Jehova. Na nikiwa nimesimama hapa nawakilisha mbingu, ninamwambia spika, ninamwambia waziri wa mambo ya ndani, ninamwambia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye mimi namuita mkurugenzi mkuu wa uaji wa taifa, namwambia waziri mkuu, nakwambia rais, nawakilisha mbingu za Jehova aliye hai. Likesi la kishetani ambalo mmekusudia kunifunga kwa sababu ya kuokoa vibaka hawa, kuokoa hawa waliokuwa walevi, kuokoa hawa waliokuwa malaya, kuokoa hawa waliokuwa wagonjwa. Nasema katika jina la Yesu, ewe Rais Samia, ewe Waziri Kassim Majaliwa, ewe makamu wa Rais Philip Mpango, ewe waziri wa mambo ya ndani Masauni, ewe Spika Tulia Ackson, nasema katika jina la Yesu, aliyewaumba, aliyewafanya mwe hivyo, kesi ya kishetani ambayo mnanishtaki nayo, ondoeni katika jina Yesu, ondoeni katika jina Yesu, ondoeni katika jina Yesu, ondoeni kesi, ondoeni kesi, ondoeni kesi ya kishetani mnaonishtaki nayo, ondoeni. Namfahamu, sina tatizo na kufungwa. Mlishaua mtoto wangu. Mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa ameua mtoto wangu akisema ananituliza. Mwishaua mtoto wangu, mumemwacha kwenye ofisi, yupo anaendelea kuratibu mipango ya kunitesa. Alisema ameshikilia kesi, yeye ndiye anayetaka kunifunga, yeye ndiye anayetaka kuniua. Mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa Ameshikilia kesi, anataka kuniua, anataka kunifunga, lakini nawaagiza katika jina la Yesu aliye hai, damu yangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure. Aishivyo Jehova aliye hai, damu yangu haitakuwa bure. Niko radhi na kufungwa miaka yoyote mnayotaka kuifunga, lakini klipu hii inayoongea jioni ya leo, klipu hii inayoongea mchana wa leo itabaki milele ikipiga kelele. Mtakapokaa popote itapiga kelele, mkiwa na wake zenu itapiga kelele, mkiwa na waume zenu itapiga kelele, mkiwa na watoto wenu, nayo itakwenda kulipa kisasi. Nawagiza, sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia kuponya wenye ugonjwa wa kisukari. Sina hatia, sina hatia, wala sihitaji kuomba kibali. Nahitaji kutoa ripoti, kutoa taarifa kwamba Mama Beda alikuwa anaumwa kisukari miaka 30, alikuwa Kigamboni pale. Huyu ni mstaafu wa shirika la bima nini vipi? Huyu ni mstaafu wa Ridanda ya mali asili na utalii, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Yule mwanamke ametokea Dar es Salaam, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Wapo hapo waliokuwa vuta bangi, wapo hapo waliokuwa wabakaji, wako hapo waliokuwa wakabaji, wako hapo waliokuwa na kansa, wako hapo waliokuwa na ukimwi, wako hapo waliokuwa na kisukari, wako hapo waliokuwa na pumu, wako hapo waliokuwa na zina wanyama, wako hapo waliokuwa na baka na watoto, wako hapo waliokuwa walevi, wako hapo waliokuwa naumwa homa za mara kwa mara, wako waliokuwa naumwa corona, wako waliokuwa hafahamu zao hazieleweki, wako waliokuwa na tesa wake zao, wako waliokuwa naumiza waume zao, wako waliokuwa wadangaji hapa. Nimefanya kazi ya kutangaza na kuhubiri neno la Jehova. Maisha yao yamebadilika, tabia zao zimebadilika, mwelekeo wao umebadilika. Sina kesi inayotakiwa kuijibu mahakamani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sina kesi. Sihitaji kuomba kibali cha kufanya kazi kubwa kiasi hicho. Nahitaji kutoa ripoti na taarifa ili muweze kuihakiki, ili muweze kujua kwamba kumbe kuna kiumbe anaweza kusaidia watoto wetu. Huyu binti ametokea Dar es Salaam. Simama juu. Mamake ni muuguzi, babake ni askari. Wameona binti anaharibika mikononi mwao, wamemtuma kwa gharama zao, wamemleta kwa gharama zao, wamesema akae hapa ili ikiwezekana nimfundishe, nimsimamie, asipate kuharibika, asipate kuzini. Lakini kama uaskari na uuguzi unaweza ukafanya, kwa nini wasingekaa naye? Kwani wasingekaa naye? Wameniletea kwa sababu wanajua, wamesikia shuhuda za mabinti, wamesikia shuhuda za vijana ya kwamba hawana waa, hawana taka, tabia zao ni safi, majirani wanashuhudia, ndugu zao wanashuhudia. Ninaagiza katika jina la Yesu, nasema spika wa bunge, nasema waziri wa mambo ya ndani, nasema waziri mkuu, nasema rais, mimi sio mtu wa kushtakiwa na kesi ya kishetani alionishtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa baada ya kuua mwanangu akitafuta pa kujifichia. Nasema kidonda cha kuua mwanangu hakijapona na wala kunifunga hakupita alivyoua mwanangu. Niko tayari kwa kifungo chochote, niko tayari kwa mateso yoyote, niko tayari kwa mahangaiko yoyote, lakini mimi sio mwenye hatia, sina hatia. Na anasema hivi, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikoharamishwa. Kanisa alihitaji process hizo. Alihitaji kama swala wakisha sajili, kuna ruzuku na kuna kupitisha vitu bila kulipia. Wafute. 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 Yesu alienda mahali akasema, hivi ni dhambi kulipa kodi kwa Kaisari? Ni vibaya? Akasema tungeweza tusilipe, lakini tusiye tukawakwaza. Chukua ndoano, nenda kavue samaki.
Wa kwanza utakayemkuta utakuta shekeli mle, njoo ulipe. Nami ninachosema kwamba shida ni mapato. Kanisa tuko tayari kulipa mapato, tuko tayari kulipa mapato, wala sio kile kila kimoja kwa mwezi, kwa mwaka. Hata mkiweka 500,000 kwa mwaka tutalipa, lakini mtutoe kwenye orodha ya uharamu, mtutoe kwenye orodha ya watu tusiostahili, tunaotakiwa kupitia unyanyasaji wa kila aina na mtu wa aina yoyote. Mimi nawaambia hapa ndo mwisho, hapa ndo mwisho. Kuhangaika na viofisi vya msajili havina kazi yoyote vinayofanya vile vijana kutwa kucha kuhangaisha watu tu kutoka Mbeya kwenda Dodoma, kutoka Mbeya kwenda Dodoma. Havijui unalala hoteli shilingi ngapi, havijui unatumia gharama kiasi gani. Kinakwambia tu koma hii, kaweke koma hapa, kafute yote hii, kalete hadi kopi tatu, kalete hadi kopi tatu. Vijana hivyo havijui hata maisha ni nini, havijui hata ubinadamu ni nini. Mmevikalisha ofisini, vimekaa kwa niaba ya shetani, vinafanya kazi ya kuhangaisha watu, vinafanya kazi ya kusumbua watu. Ni moja ya ofisi zinazofilisi nchi, vinapokea mshahara usio na kazi yoyote. Kanisa ni la kusafiri kwenda Dodoma. Kwani naenda kuuza bangi mimi? Kwani naanzisha danguro mimi? Mimi ninachosema sisafiri tena. Unisikilie yoyote, yeyote uliye na kusudi lolote. Hakuna adhabu mnayofikiria kunifanyia kama mlivyoua mtoto wangu. Hakuna. Unisikilize. Kama mjawahi kufanya mazoezi ya kufunga mtu mpaka mnachoka, mtafunga mimi. Mimi mtafunga. Fungeni miaka 40, fungeni miaka 30. Mbingu isiponitoa nitakuwa mfungwa nitakayekufa katika Kristo Yesu. Mbingu isiponitoa nitakuwa mfungwa nitakayefungwa katika Kristo Yesu. Isipokuwa mbingu zikija kunitoa, wote mtakaohusika kuniweka jela, ninyi na vizazi vyenu mtakuja kuingia badala yangu, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Mpandacho mtakivuna, kwa sababu katika hilo hamna faida yoyote, hamnufaiki yoyote chochote zaidi ya shetani aliyewaweka kwenye nafasi hiyo na miungu yenu wazungu. Hao ndo wanajua mbarikiwa. Kama watu kama hawa wakipata coverage, wakipata nafasi ya kuabudu sawa sawa, hawa wataachisha wabuya unga wengi. Na biashara ya wazungu ni zile haramu haramu. Wanajua hawa wataachisha mashoga wengi. Kwa hiyo watu serious kama Mbarikiwa wawekeni mazingira magumu ya kusajiliwa. Sasa wasikie, sitaomba usajili, natoa taarifa. Mimi naabudu Isesi, kikosi kazi cha Injili, naabudu wazi wazi. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kunifanya chochote. Sina kinamba chochote cha usajili wala sikihitaji, kwa sababu nahitaji kupewa tuzo, sihitaji kufungwa. Sio mtu niliyetakiwa kufungwa, sio mtu niliyetakiwa kuhangaishwa mahakamani, sio mtu niliyetakiwa kuuliwa kwa mwanangu. Sasa hii ni hoja imetolewa kutoka mbinguni, ni hoja imetolewa kutoka mbinguni. Nikufundishe kitu kimoja. Fungua Warumi. Warumi sura 5. Fundisha kitu kimoja hapa uweze kuelewa. Na mnao rekodi, sio nikisoma tu andiko umeacha, unaenda kurusha ya kwako tu. Mwe mnarusha na maandiko kwa sababu ndio anayothibitisha. Ndio anayothibitisha hicho ambacho kilikuwa kinanenwa hapo. Kwa ajili ya muda tu, Warumi sura 5 mstari wa 19.
Warumi sura ya 5 mstari wa 19 inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
Inasemaje? Ndio. Watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja,
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuasi kwake mmoja, mipango ya mtu mmoja mmoja mwovu imepelekea dunia nzima inashabikia ushoga. Ni mtu mmoja mwenye interest na ushoga.
Usije ukadhani wazo linaanzishwa na watu 10. Wazo linaanzishwa na mtu mmoja. Mwenye interest na ushoga utakuja kuzalisha nini? Mmoja. Aliyekuwa na interest na corona ni mmoja. Mwenye interest na sheria yoyote unayojua inakuumiza alikuwa mmoja. Chochote unachokiona kipo duniani leo kinakuumiza, ujue ni mmoja aliyekianzisha. Chochote kilichopo duniani leo kinakufurahisha, ujue ni mmoja aliyekianzisha, ni mmoja aliyekuwa na interest nacho. Hata kama alishindwa, kuna waliokuja kukiendeleza, lakini mchango wa yule mmoja na lengo la yule mmoja wanaliheshimu mpaka leo. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kusema dunia nzima mboni naamini hivi. Kwa mfano hili ninalosema kwamba kanisa lisisajiliwe hivyo, kama hofu ni makanisa kuwa mengi. Ngoja nikwambie, makanisa ni mengi kwa sababu ya ukandamizaji wa wachungaji. Wachungaji na wahubiri na maaskofu wako huru kumkandamiza yeyote aliye chini yao, kwa sababu wanajua hana kwa kwenda. Pakitokea uhuru wa mtu kuabudu na kuanza kusali anavyotaka, wahubiri hawa hawatakuwa makatili hivi walivyo. Ngoja niwape mfano mdogo. Nchi ya Canada. Nchi ya Canada haina mlolongo wote mgumu wa kuanzisha kanisa. Yenyewe inasema kama kweli unataka tuamini kanisa, tuwakute familia tofauti 5. Yaani watu wa familia 5 tofauti. Sio familia wewe na mume wako na watoto wako, hapana. Iwe tu wewe umetokea kwa Bafla, huyu hapa katokea kwa kina nani yule Mwangosi nani? Mwakarobo, huyu katokea kwa kina Alexi, huyu yani zitokee familia watu watano waliotokea kwenye kaya 5 tofauti. Luksa kutambulika kwamba ni kanisa. Canada. Canada. Lakini kulingana na kwamba kipande kikubwa cha makanisa yanaanzisha kwa sababu ni njaa, na kule mfumo wa njaa umefanyiwa kazi, hata kuwakuta watu watano wanaotaka kuanzisha kanisa sio rahisi. Ninao watoto hapo mlioko Canada, wako wapi? Devi, inua mkono. Devi, Daniel yuko wapi? Devi kainua, huyo hapo katikati. Waambie, waulize, au ni ruksa kuanzisha kanisa? Devi hana muda. Daniel hana muda. Alikuwepo binti mwingine yule Lolu si nani, hana muda. Hamna njaa. Yaani hofu ya makanisa yatakuwa mengi ni kwa sababu ya uonezi uliowekwa kila kona. Ni kwa sababu ya uonezi uliowekwa kila kona. Hii inaweka ni mifano ya duniani kwamba Canada, Korea ya Kusini, ruksa kuanzisha kanisa, lakini hakuna atakayekuja kanisani. Kwa sababu hicho utakachokuwa unasema Bwana asema, yeye atakuwa na faida kuliko alichosema Bwana. Kwa hiyo ugumu waliouweka wa kusajili makanisa wakisema fujo zitazidi. Mwanadamu ukimwekea ugumu kwa kumuonea, ndipo atatafuta njia ya kujitetea, atapita popote ahakikishe ana survive. Huwezi kumtisha mwanadamu kwa kumtesa, hata kama we ni baba. Yaani hauwezi ukawa karibu na watoto kwa kuwatesa. Nisikia kijana mmoja, sasa kutaja jina lake, alipoona watoto wanakuwa kwa mama full time. Sikumuhoji vizuri, lakini najua kusudi lake lilikuwa ni hilo. Wanakuwa kwa mama full time, na yeye akawa anataka watoto wawe kwake, kwa sababu alikuwa na mpango wa kuja kuachana na huyo mwanamke. Lakini Kikwazo ilikuwa tukiachana naye watoto wataenda kwa mama yake. Kwa hiyo njia ya kuwavuta watoto, kwa sababu kijana akawa ndio mwenye fedha, njia ya kuwavuta watoto akaanza kuwanyima mpaka hela ya mandazi, ili wajue yeye ndio muhimu, ili wajue yeye ndio anayefanya mama yao awatunze. Bila yeye mama yao hawezi kuwatunza. Kwa hiyo watoto wageukie macho kwa baba, kwa mimi ndio nayeweza kuwasaidia. Na kumbe watoto maskini ya Mungu, watoto mioyo yao huenda karibu na yule ambaye yuko karibu nao, hata kama hana chochote. Hata kama hana chochote. Huwezi ukamtoa mtoto kirahisi kwa mama aliyemnyonyesha mwaka mmoja, alimnyea mwaka mmoja, alifanya vituko vya kila aina. Wewe ulikuwa uko tu huko barabarani, aliyejifungua kwa uchungu, aliyeruka sarakasi tumboni mwake miezi 9. Huwezi ukamtoa mtoto kwa peremende, kwa biskuti ama kwa mavazi. Hawezi. Hawezi. Yule kijana aliingiliwa na shetani tu. Aliingiliwa na shetani eti tu awatoe watoto kwa mama, watoto wajue kwamba mama anawatunza kwa sababu mimi ndo nampa hela. Sasa ngoja nisimpe mama yenu hela na nyie, akawa heri awape watoto wa jirani, tena watoto wake wakati wanaona, ili watoto wake wakumbuke. Watoto hawakurudisha moyo kuupeleka kwa baba, waliendelea kumchukia mara tatu kuliko ilivyotokea. Halafu mioyo iliendelea kuandamana na mama yao, kwa sababu watoto hawawi karibu na wewe kwa vitisho. Watoto wanakuwa karibu na wewe kwa sababu ya wewe kuwa karibu nao. Kuwa karibu na watoto ni gharama. Kuna kucheka vya uongo, kuna kuongea ya uongo, kuna kukukanyaga, kuna kukunyea. Ona huyu hapa kaacha mwingine kule kakaa kajiachia, yuko kashikilia bega la mtu mwingine hapa. Lakini mwanaume mwenzie yule kule na kitambi kimeota, si ulikuwa wapi? Kama ulikuwa boarding wakuache huko huko boarding na kitambi kimeota na masaja yametokea. Kuna mwanaume mwenzie yule kule aliyevaa suruali kama yeye na mabuti kama yeye, yule kule yuko kang'ang'ania kwa mtu mwingine hapa. Alafu unafikiria wewe kesho utakuja tu na vitisho, vitisho. Uliza anayelipa ada ni nani? Utakuta ni yule. Anayefanya kini? Yule. Lakini aliyekuwa karibu naye ni nani? Ni huyu hapa. Atabaki kwa huyu, taka usitake. Yaani hauwezi ukazuia makanisa kwa kuweka ugumu wa kanisa. Anasema Mama Asha, anasema ndo tuko hapa. Yaani umeweka ugumu, ndo tuko hapa. Tunasubiri gereza lolote ulokusudia kutufunga, tuko hapa. Tunasubiri uwe na watu wengine watatu, wanne, watano, tuko hapa. Unasubiri, tunasubiri utuue wote, tuko hapa. Kwanza ugumu wenyewe na visheria vyote vilivyotafsiriwa kishetani, sio sheria. Vyote wanavyosema muandike kwenye katiba sio sheria. Kanisa mpaka leo halina sheria ya kusajili kanisa, haina. Vile vyote kuna wakuu wa dini waliowachomekea wasimamizi wa sheria ili waweke ugumu. Sheria kanisa mpaka leo hii halina sheria ya kusajiliwa kama kanisa, halina. Ndio maana lilikuwa kinaitwa chama, nikapiga kelele wakalitoa kwenye chama wakaliingiza kwenye jumuiya. Lakini kanisa sio jumuiya kihivyo. Kanisa sio chama, kwa sababu uhalali wa jumuiya, usalali wa jumuiya ni kuanzia watu 10. Uhalali wa kanisa ni kuanzia wawili. Walipo wawili au watatu Kwa jina langu mimi nitakuwa katikati yao. Narudia tena, wanisikilize. Hata unayerekodi usije ukaikatia njiani mpaka nitakapoanza kuwamegea vipande vingine. Pengine wengine wale walioishia njiani, wewe ruksa kukata vipande vipande na kuvirusha vipande vipande. Lakini fahamu, jumuiya bado, ili iwe jumuiya lazima iwe na watu 10 kwenda mbele au watu 20 kwenda mbele. Kanisa ni watu wawili au watatu, na hata mmoja ni kanisa. Ninyi ni hekalu la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mmoja ni nini? Ni kanisa. Na ndio maana huwezi ukamzuia mtu ambaye nyumbani kwake anaomba usiku. Huwezi ukamzuia yeye, yani bila nyumba mtu ni kanisa. Huwezi ukamzuia mtu. Sasa nimesimama kama mbunge wa mbinguni na waziri wa mbinguni kuwasilisha hoja na mswada wa sheria unaotakiwa upitishwe mara moja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na isipopitisha watapitisha kwa kumwaga damu. Watamwaga damu. Mimi niwaambie hivi, hakuna mageuzi ambayo wahusika walikuwa wamejenga ngome yaliletwa kirahisi. Mageuzi mengi yaliletwa kwa wahusika kumwaga damu za wanaoleta mageuzi. Kwa hiyo hawa hatuna jinsi. Hawa kweli watanifunga. Hawa kweli watanifunga. Na akinifunga, tafadhali endeleeni kusali, endeleeni kuongea ninayoongea. Endeleeni kusali, endeleeni kusali, endeleeni kumwabudu Mungu, endelea kuja macho makavu. Yaani njoo macho makavu. Abudu hapa, sema yale ninayoyasema, sema yale niliyokuwa nayasema, sema kwa nguvu zako zote, kwa sababu mageuzi huanza na mmoja, huungwa mkono na wenye nia moja. Huungwa mkono na wenye nia moja mpaka inakwenda kutokea mageuzi hayo. Haleluya. Na hapa sikushawishi, najua automatically hiki kilishaingia. Hiki kilishaingia. Na hapa niwaambie tu, yaani kila utakayekuwa na nguvu za kuweko hapa kwa muda usiojulikana, mimi kuwekwa gerezani hakutavuka miezi mitatu minne kutoka hapa, kwa sababu ile kesi imeshaisha ile. Ile kesi imeshaisha ile. Kuna kitu wanachosikilizia tu. Ile kesi imeshaisha ile. Mimi tayari niko hatiani ile. Mimi tayari ile nimefungwa ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kila siku kutaneni hapa. Kila siku kutaneni hapa. Wakiwasambaratisha hapa kwa kuwaua, kuwapiga, kuwaleta gerezani, mlioko mitandaoni huko, mmoja wapo, kuna mmoja naye muamini Alex Songea, sijui kama hapo Asongea. Anipungie mkono. Bado hajajiunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yani mimi nikifungiwa hapa, ibada ziendelee kwa utaratibu ule ule. Alafu mtaanza kuangalia ni wapi ambako kama hapa wamewapiga, hapa wamewasambaratisha. Utaanza kuangalia ni wapi ambako kwenyewe wanaendelea. Bebeni vyote vya kurushia hivi, nendeni mkarushie kule kule ibada. Alafu mlioko hapa ambaye shughuli zako ziko hapa, usiende mbali. Maaskari wa kitanda pote hapa, wameweka utepe hapa, wamekaa hapa. Pita barabarani humo, sema Jehova, Jehova, bado tumaini letu liko kwako tu. Jehova, Jehova, tunakaza macho yetu kuelekea Jerusalem, kuelekea lilipo jina lako. Tunakaza macho yetu, bado tumaini letu Bwana litatoka kwako, bado wokovu wetu utatoka kwako. Zunguka mabarabarani, wakija kufukuza barabara hii, nenda barabara ya mbele pale, nenda barabara ya mbele pale, tembea masaa yote, Yote tuliokuwa tunatembea hapa, kama ni asubuhi, kama ni jioni, kama ni usiku, tembea masaa yale mawili matatu, tembea kule barabarani, mwambie Jehova, mwambie Jehova, Bwana, Bwana, bado wokovu wako utatokea Yerusalemu, bado wokovu wako, tunainua mikono yetu kuelekea Yerusalemu, utakaotokea wokovu wako. Omba, omba, omba mpaka baada ya masaa mawili, baada ya masaa matatu, ondoka. Siku amechoka hapa, na unavyoomba hapo, rekodi, rusha mitandaoni, rusha, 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 rusha mitandaoni, rekodi, rusha. Unaomba barabarani, rusha, rekodi, rusha mitandaoni, kwa sababu njia ya mambo kuwa ni kuwa hodari, ni kuwa hodari katika kunena na katika kutenda, kuwa hodari. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema sheria ikipitishwa na Marekani haiwezi kutenguliwa. Sheria ikipitishwa na Marekani haiwezi kutenguliwa. Sheria ikipitishwa na wazungu haiwezi kutenguliwa. Na kuhakikishia corona ilitenguliwa katika jina la Yesu. Kimbunga Jobu kilitenguliwa katika jina la Yesu. Hata sheria hususan inayoharamisha kanisa kuwa ni kitu haramu inakwenda kutenguliwa katika jina la Yesu, hata kama ni kwa damu au kwa watu kufungwa miaka 30 au 40. Hiyo wajue, kwa mtu mmoja uharibifu ulikuja duniani. Nimekusomea Warumi 5 mstari wa 19, is it? Warumi 5 mstari wa 19. Kwa mtu mmoja uharibifu ulikuja kwa watu wote, na kwa mtu mmoja watu wote wamekuwa wenye haki. Na ndio maana wewe kwa mtu mmoja tu ulianza umaraya. Kwa mtu mmoja tu kukushawishi ulianza wizi. Kwa mtu mmoja tu kukushawishi ulianza kuzini na wanyama. Kwa mtu mmoja tu kukushawishi ulianza kuwa mlawitau, kuwa shoga. Kwa mtu mmoja tu mimi kuongea umeacha kuzini na wanyama. Kwa mtu mmoja tu mimi kuongea umeacha kuwa mwizi. Kwa mtu mmoja tu mimi kuongea umeacha umalaya. Kwa mtu mmoja tu mimi kuongea umeacha mawazo machafu. Hali kadhalika kama nimebadilisha maelfu nyie mlioko hapa na walioko mitandaoni, kipande kikubwa ninayonena wanasema amen, kweli mchungaji kimebadilika, kweli fikra mbaya zimetoka, kweli mawazo machafu yametoka, kweli ukatili tuliokuwa nao umetoka, kweli mawazo machafu tuliokuwa nayo yametoka. Je, kweli baba, kweli kweli kweli. Kama nimebadilisha maelfu hawa, ujue kwa mtu mimi mmoja, kwa mtu mimi mmoja naweza nikaibadilisha Tanzania. Kwa mtu mimi mmoja naweza nikabadilisha Afrika Mashariki. Kwa mtu mimi mmoja naweza nikabadilisha ukanda wa SADC. Na kwa mtu mimi mmoja naweza nikabadilisha Afrika nzima. Kwa mtu mimi mmoja naweza nikabadilisha dunia kwa ujumla, kwa sababu kwa mmoja uharibifu umekuja, kwa mmoja matengenezo hutokea. Sasa nataka mtu mwenye akili kama hii asiwe mbarikiwa peke yake. Unaona haya ninavyofanya na yakomalia kiasi kwamba niko tayari damu imwagike, na kwa kadri nilivyo tayari waniue, ndivyo ambavyo tumesogeza siku kadhaa, wameogopa kuua, na mpaka watakapokuja kuniua nitakuwa tayari nimeshabadilisha watu zaidi ya 500 walio tayari kufa, lakini lile jambo liwe. Katika historia ya mabadiliko na uhuru wa kanisa, yoyote yatakayokuja kutokea kutoka hapa, mbarikiwa hata sahaulika. Mbarikiwa hata fanyeje? Hata sahaulika. Huu ni moto umekwisha kuwashwa. Hauzimwi kwa fire extinguisher, hauzimwi kwa petrol, kwa maji, hauzimwi kwa mchanga. Unasindikizwa na upepo mkali. Ni moto wa mawe.
Huu ni moto wa nini? Huu ni moto wa mawe. Huu hauzimwi. Hauzimwi. Mimi niwaambie, mkizani tutakuwa tunaenda kupiga magoti kuomba usajili. Walevi hawawezi kusajili kanisa la haki. Wazinzi hawawezi kusajili kanisa la haki. Mafisadi hawawezi kusajili kanisa la haki. Mashoga hawezi kusajili kanisa la nini? La haki. Hawezi. Msione mashoga wanajivinjari. Umo humo serikalini wamo wanaofadhili, wamo walio mashoga. Na wamo wanaozini na wanaume kinyume cha wanazini na wanaume kama kuzini na mwanamke. Wamo humo serikalini. Na kwa taarifa yako ndio waliokalia vitengo nyeti vya watu wanaotaka kufanya kwa haki. Wewe hajaona askari wa Zanzibar yule kwamba alikuwa analawiti watu, baadaye akageuka yeye na yeye wawe na mlawiti. Amoni anasema hakupi cheo hivi bila kulawitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule amegundulikana baada ya kujipiga picha. Amegundulikana baada ya kufanyeje? Do you imagine? Can you imagine? Yaani ni yule yule peke yake. Eh? Yaani yule yule yaani wewe unachofikiri ni yule yule peke yake. Haya tufanye ni huyo. Hakuwa polisi huyo. Siko tunakomba vibali vya mkutano huko. Eh? Huko polisi siko tunakomba vibali vya mkutano huko. Atakupa kibali cha mkutano huyo. Njoo kesho, njoo kesho. Hali ya usalama sio nzuri, hali ya nchi sio nzuri, kwa sababu anachojua mkutano wako wewe kwa ulivyo wewe, kwa vyovyote vile utashambulia wanaonizini au ninao wazini. Wanafikiri tunachukiwa kwa ajili ya nini? Acha mengine tusio tunasema wako hapa watu hapa, wako hapa. Wako hapa walikuwa wake za watu huku. Wanafikiri kanisani tunaongea kila kitu. Huku hawapungui watano. Hawapungui watano walikuwa wake za watu. Muulize mhubiri ndo aliyejiweka wazi, anasema niliponea hapa nilitaka kwanza kuwa shoga, na mikono alianza kulembua tayari. Wote ni mashahidi hapa kanisani, tuliona mhubiri alivyokuja hapa, alianza na kuweka mkono hivi. Alianza kuweka na mkono hivi. Mpaka kasauti kake. Mimi alipoimba wimbo wa kwanza, mbarikiwa mbarikiwa nenda, nikasema kama kaka kama mwanamke gani kalikoimba. Sasa huyo ni mhubiri ambaye amejiweka wazi. Hao wengine wanaangalizia kwa chini chini hawa. Kipande kikubwa kuna mijamaa mingi hapa, tukikaziana macho hivi nakuta. Nasema kwa vyote hivi ulikuwa shoga. Ila tuyaache tu, ila ulikuwa shoga. Ngoja niwaambie mfano mdogo sana. Mfano mdogo sana. Mdogo sana, mtakubali. Mtakubali. Kipande kikubwa cha hawa waishawahi kuolewa. Kipande kikubwa cha hawa unaona huko. Ali madam mlifahamu kujichua.
Alimada mlifahamu kujichua, kuzini kinyume cha maumbile, mlifahamu zamani sana. Mlifahamu zamani sana sana. Kuzini mwanaume na mwanaume, mmezini sana kuanzia kwenye utoto mpaka kwenye utu uzima. Hayo tu, usisema ameni kwa nguvu, ni siri yako, kwa sababu kule ulikotoa kujichua ndicho chumba hicho hicho kilicho cha ulawiti na ushoga. Kwenye urafiki urafiki, michezo michezo ya kitoto, michezo michezo ya kulala baba na mama. Sababu ile michezo haichagui pana mwanaume au pana wanawake watupu, utakuta mmoja awe baba, mmoja awe mama. Kwenye kombolela, including television za mjini, kwa sababu mimi wa Kasanga, wa Ndembera, wa Majombo, wa Ntuso, kujua watu wanajichua nimejua nikiwa mchungaji hapa kuanzia 2017 nikiwa na miaka 30 na 35, 40, yani nina miaka ndo nikaanza kusikia kujichua, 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 kujichua. Vingine nikawa namuuliza mpaka maokovu, ndo nini hivyo wanavyosema nani wamekazania. Sikujua aliyekuja huko, mimi sikujua punyeto, sikujua kuchua, sikujua mimi mpaka naanza kujua watu wanajichua. Elitus Majaliwa kutoka Sumbawanga ndiye aliyeniona private, akaanza kuniambia ehe, ilikuwa shida baba kuacha, ilikuwa shida nini hicho? Elitus Majaliwa, mimi ndo nilipojua watu wanajichua. Sikujuaga, sikujua. Sasa mliokuwa mijini nyie, mliokuwa mijini nyie, tuyaache tu, mlishaolewaga mara nyingi. Mliosoma shule za boarding nyie, mliosoma shule za boarding nyie, tuyafanye ya kale yamepita, tazama ni mapya. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana ameitenga dhambi yetu, na dhambi yetu ijapokuwa nyekundu ataisafisha iwe nyeupe kama theluji. Tufanye ya kale yamepita, tazama ni mapya. Haleluya! Nie mengine tuache, tusiongee na alama mpaka sasa hivi zipo, tuache hayo. Sasa kanisa lisajiliwe kwa watu kama hao. Atasajili kanisa? Atasajili kanisa?
Kwa sababu mpaka chuki hii lazima kuna mashoga walikuwa wanalala nao, tuliwachomoa. Lazima kuna watu walikuwa wanawauzia madawa ya kulevya, tuliwachomoa kule. Tuliwachomoa. Ndio maana usiku na mchana wanasaga meno. Mwanamke wangu Juma amemuondoa. Hawa wataondoa wake zetu kabisa hawa. Na lile kanisa kila siku wanasali, wanabadilika kweli. Yesu asifiwe. Sasa siwezi kumaliza, nifanye hivi. Hoja yangu inaishia hapa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Nao kule sio amegonga umeme. Umerekodi makofi hayo? Haleluya. Haya, Mheshimiwa Spika, huo ndo mwisho wa kuwasilisha hoja yangu kuhusiana na uharamu, kanisa liondolewe kwenye uharamu. Naomba kuwasilisha. Piga makofi ya bungeni, sio ya kanisani. Weka Biblia kwenye goti. Asante waheshimiwa wabunge, asante. Asante. Tuendelee sasa na kikao chetu na michango mingine kutoka mbinguni. Asante. Wanaoafiki hoja, wanaoafiki wabunge, wanaoafiki hoja, wanaoafiki hoja wabunge, wanaopinga hoja wabunge, wanaopinga hoja wanyoshe mkono, wanaopinga wabunge, wanaopinga tafadhali wanyoshe mkono. Hoja imepita na kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa Mungu imekuwa sheria. Tupige makofi tena wabunge. Asante. Asante. Tuendelee sasa na hoja zingine kutoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Sasa nimeongea haya na yafananisha na hiki ninachosema, kufanya vita katika roho sio kuomba, au kuomba sio kufanya vita katika roho. Niko hapa kuangusha ngome. Umesikia? Kwa sababu ninachojua kwamba Assemblies walijenga ngome mbaya sana ya kishetani kichwani mwako. Roman walijenga ngome mbaya sana kichwani mwako. Kwa niko hapa kuangusha ngome, na nitaiangusha kama ukuta wa Yeriko. Nitaiangusha kiwepesi kabisa. Yaani unatoka hapa una ngome. Okay, najua ilishaanguka kipande kikubwa kwa mliowahi kunisikiliza somo la kuwa rohoni. Ni bado kuna vipande vilibaki.
La Bwana libarikiwe. Kupiga vita, kupigana vita katika roho, sio kuomba. Alafu nafundisha hili mahususi baada Mungu amepitishia ile klipu niliyorusha ya yule kijana wa Kahama aliyokemea wachungaji kwa kipande kikubwa. Nimeona watu wamejaribu kuinuka kwa spidi, mnapigana katika mwili, mnapigana katika mwili, mmezidi hata kupigana katika mwili. Nilipokuwa na jibu lile jibu, pale ndipo ulipokuja ujumbe kwamba hili ni tatizo hata kwa hao watu wako hawajaelewa, kwa sababu watu kama hao mungekuwa mnawajibu mfano walivyowajibu wale, kwamba hivi iliandikwa vita vyetu tunapigana vita kwa jinsi ya maombi, au ilisema tunapigana vita kwa jinsi ya roho? Vita pale vilipoandikwa pale vimesema tunaenda kupigana kwa jinsi ya maombi au kwa jinsi ya roho? Swali ni je, kupigana vita kwa jinsi ya roho ni maombi? Biblia haijaandika pale pale kupigana kwa jinsi ya roho ni nini. Haijaandika pale pale. Hili la maombi tunalitoa wapi? La maombi ni sehemu, kwa sababu maombi kazi yake ni kukusaidia uende ukapigane vita ya kiroho. Maombi hayapigani vita kiroho. Maombi, sikia, yanaweza kumshawishi Mungu aingilie kati katika vita yako. Maombi yaweza kumshawishi Mungu aingilie kati katika vita yako. Anapoingilia kati, kuna kitu cha kawaida kabisa ukitacho cha kimwili utahitaji ukifanya wewe. Soma kote ambako Mungu aliwaangushia su ukuta. Alifanyeje? Walitembea kuzunguka ule ukuta mara 7. Waliuzunguka ule ukuta mara ngapi? Kilikuweko kitu cha kuwawajibisha. Kilikuweko kitu cha kuwawajibisha ili Mungu afanye. Kwa sababu Mungu anataka na wewe uwe sehemu ya utukufu wake. Hata kama akifanya Mungu. Ndio maana aliingilia kati, usikie vizuri. Aliingilia kati kwenye tanuru la moto. Ni Mungu.